TV 254. My name is Bullet Olvim, ninakuanga chairman wa udaku. Mimi ndo nakudakia na kukupatia zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na pia zile ambazo zitakazofanyika. So by the way, leo hapa by the way niko na msanii mmoja, niko na ni msanii, ni comedian. Yaani by the way mtafurahia tu, mtacheka venye mmezoea. So guys, wacha niwaambie kitu kwanza before tuendelee. Kuna hii kitu inaitwa Rocket. Rocket ina distribute muziki ya wasanii. So kama ni upcoming, usitoe tu ngoma ukalalia kwa nyumba, usikae, usitoe ngoma ukasikiza wewe na majirani, usitoe ngoma ukasikiza na kila na watu yote. So guys, ndaweka hapa namba, mtakolio namba ita distribute muziki. Ukitaka pia sikiza tu by the way, wataweka huko. So guys. So kani rock kani nini, unaweka hapa namba, mtakolio namba, mfollow Rocket kwa Facebook, mfollow Rocket kwa social media platforms zote. So guys, leo niko na nani? So guys, keep tuned uone niko na nani. Guys, venye nimewaambia leo tuko na nani leo, wacha ajiintroduce, wacha leo aseme jina, tujue anaitwa nani. Hebu tujitambulishe mzee.
My name is Fanta World.
Anaitwa Fanta World. Na leo amesema anataka kuongea Kizungu. Sijui kama unawezana na Kizungu mzee.
Yeah, I can.
Yeah, you can speak in English.
Yeah.
Fluent English.
Ah,
Okay. So mimi najibu nauza na Kiswahili, unajibu na Kizungu, sawa? Usijaribu kujibu na Kiswahili, sawa?
It's okay.
It is okay. So wacha nikuulize wewe kama Fanta World ulianza kufanya stand up comedy lini?
I started like a comedian at 2018. Up to now, I'm still continuing.
You started You started being a comedian in the year 2018.
Yeah.
Okay. So umeachieve nini kutokana na hii content na hii comedian yako uko comedy yako hapo?
My achievement, my achievement. Now I'm on top of it.
Okay, turudi kwa Kiswahili mzee, turudi kwa Kiswahili. Wacha tusiaibishe watu huko.
Yeah.
So turudi kwa Kiswahili mzee. So by the way, kuna issue inaitwa Cheka Kama Mzito na watu wanasema episode 2 na watu wanasema wamekungoja sana. Sijui utaambiaje watu kwanza tukiendelea.
Ndaambia watu mkuwe na furaha. Nimerudi, Fanta amerudi kwenye field. Eh.
Cheka Kama Mzito so.
Cheka Kama Mzito. Eh, TV huko.
Watu wacheke kama wazito, si ndio?
Eh.
Watu ni kukaa chini na kucheka.
Kaa chini mcheke. Muoneshe hadi molars.
So wewe umewapangia joke kama gani? Tupatie moja alafu nyingine tutawapatia huko, watupatie tu moja kidogo tu.
Oh, joke moja.
Yeah, joke moja tu.
Hey guys, bana nililala jana eh? Ile tu kurelax pale chini. So ile kurelax sijui ni shetani ama ni nini ilinikwamilia hapo madamu. Eh, so ile kujaribu kubeba kichwa, kichwa imekwama. Kuinua mkono, ai, mkono imekwama. Kutoa ingine imekwama, mwili imekwama. Imekaa hivi kama mwenye nimepigiliwa misumari kaa Yesu. Sasa ikabidi kuinua mguu tena imekwama. Na ikabidi ni nduru. Kupiga nduru. Napiga nduru, sauti haitoki. Ah. After hapo nikaona mdomo imekuwa ngumu, kupiga sauti haitoki. Ikabidi kule kule mdomo ikuwe nyepesi hivi kiasi.
Ulitafuna mdomo.
Eh, ilibidi nifanye hivi. Ah, ndio sasa ndio sauti itoke. Lakini sauti haikutoka. After hapo bana niliita Yesu bwana, sauti haitoki. Eh, Yesu wewe. Na inaishia hapo bana, acha ndawachekesha next.
So niwaulize, alafu so wewe umeshajaribu kwa kuimagine, wacha nisikuulize, wacha nikuulize swali.
Ah, uliza. My imagination zote sisi tunaelewa.
Wacha nikuulize, usha imagine iko tu Judas angekuwa hizi enzi za sahi ama Yesu?
Yesu angekuwa sahihi.
Eh, imagine mimi ningekuwa wao.
Ati wewe ungekuwa wao.
Eh, mngekuwa mnatembea na mimi mkisema mnatembea na yule mjukuu wa Yesu.
Yesu Yesu wa Tongaren. Ah, sio mjukuu wa Yesu.
Mimi ni mjukuu wa Yesu mzee.
Ah ah. Unajua ungekuwa mjukuu wa Yesu, naweza kuambia uruke kutoka hapo mpaka hiyo posti hapo juu na inafaa ukuwe na uwezo. Lakini wewe huwezi ruka kufika kwa ile post.
Hata Yesu
Unaona hiyo posti mahali iko? Hiyo ni futi ngapi? Karibu 100 huko unaona? Eh.
Unajua hata Yesu alisema aje? Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Walisema asimjaribu. Huyo jamaa alitaka confirm huyu ni Yesu. Ndio wanajua Yesu ni mtu wa kufanya.
So nimesema tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Hata Yesu alisema hivyo. Sasa utajuaje mimi ni mjukuu wa Yesu? Ule Yesu wa Tongaren ama Yesu nini? So nataka uishie watu kwanza Happy Easter juu najua sasa tuko ile siku zenye mambuzi huwa zinachinjwa, kuku zinachinjwa, so Wakristo wanasherehekea. So nataka uambie watu
Happy Easter watu wote. In Africa, I mean everyone. Every a guy that you will see this video. Mali itakufikia. Na wawishia Happy Easter, lakini kitu yenye iko Yesu alisema do not kill. So wanyama inafaa pia ni vitu yenye napumua haifai muue. Mimi nafeed kwa ma grasses. Kwa ma greens.
Unakula nyasi.
Nakula nyasi, nakula yani yote unaona, nakula yani jaba.
Unakula jabati, Jabati, jabati ya.
Ya jabati. Unaona? Kuliko uwe mnyama na Yesu alisema do not kill.
Nakuelewa.
Hiyo ni nini nafaa uweke hapa hivi usisahau.
Okay. Sawa sawa. Alafu sasa nataka ukaribishe watu kwa Wacheka Kama Mzito episode 2.
Ah, nawakaribishe wote. Cheka kama mzito. Fanya hivi ang'ang'anga mpaka uoneshe hizi.
Unasema watu watacheka aje?
Wacheke.
Wewe assume ni wewe utacheka aje?
Yaani unacheka ukiwa serious.
Okay.
Oh. Yote.
Okay, sasa alafu pia umesikia hii story ya wasanii wenye tunarekodia wana kwa Rock Media Production. Wenye msanii inaitwa 1K offer. So ukiwa msanii na unataka kurekodi ngoma, umeisikia hiyo story?
Haya, nimeisikia. Hadi mimi niko kwa hiyo nini? Niko huko hivyo.
So hapo kwa hiyo by the way unajua guys watu wanashangaa, leo nimepotea je, niko nyuma ya kamera. So leo sina director, tunateseka lakini hope director atarudi, alienda ushago kiasi. So wacha niwaambie kuhusu nini hiyo offer ya 1K. 1K offer, 1K offer ni Rock Media Production. Unaweza inbox hapa ndakuelezea mingi. But hiyo ukiwa na 1K unaweza record ngoma. Najua hujaifikiria kitu kama hiyo. Unaweza enda kwa studio na urecord ngoma. Hii ni offer yenye inafanyika hii masiji wakati ya Pasaka kuanzia imekuwa the day 29 mpaka hapo hapo baadaye kidogo. So guys, unaweza ni inbox. Unaweza ni inbox uniambie unataka hiyo 1K offer, mimi ndakuguide ndaku nini? Ndakupeleka una 1K offer kama uko na beat una record ya 1K. Kama una beat una record na 25. Wanakutengenezea wanatengenezea kile.
25 25,000. Hiyo pesa kidogo tu.
2500 unapata inaitwa ngoje? Unapata ngoma. Unarekodiwa na wanakutengenezea beat, unaimba, una flow nayo.
Mi nafikiria unasema 25,000 pesa kidogo tu hiyo.
Okay, so sasa sisi tumeamua kujali wale watu wa chini kabisa.
Wa chini.
Yeah.
Ama legend kama sisi bana.
Wewe siwezi kuweka kwa offer, wewe ulete tu pesa yako. Za record. So nataka kuambia watu kwenye wanaweza kupata kwa mtandao tu ndio tumalizie sasa kabisa.
In internet search there Fantawali at Facebook. Alafu kwa kwingine mningojee soon nawafungulia.
Wakungojee tu unakuja.
Nakuja. I'm upcoming bana, the hitting, eh? The hitting.
Okay. So umeambia watu Happy Easter. Sasa nataka una wimbo gani ya Easter watu wanajua? Unajua wimbo gani ya Pasaka? Ile time ya Pasaka ile yenye wanaimbianga Yesu akikufa ama akifufuka. Tuimbie moja.
Happy Easter my friend. Oh, happy Easter. Ah, wacha. Ndio ndawatolea ngoma soon.
Okay guys, so see you next time guys. Tutakuletea another content. So kama huja subscribe by the way, endelea kusubscribe. Kumbuka Arod ni to 1000 subscribers guys. So see you next time.
Alafu naumalizia. Na macho zangu ni gold.